How do you call weed in your language? Bongo Digital in your language. Hivyo ndivyo ambavyo tumeanza na vibe letu siku ya leo na ngoma ya Harmonize Weed in Your Language, au sio? Baada ya kutoa ngoma hii Harmonize, ngoma ambayo ndani ya masaa 15 imekuwa na zaidi ya viewers 130,000 hivi, na bado inaendelea kufanya vizuri sana kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia katika platform mbalimbali za kimuziki. So Harmonize baada ya ngoma hiyo mambo mengi yameendelea kuzuka sana. Kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuupdate na kusema kwamba sasa hivi bwana, ukitaka kolabo na Harmonize lazima uwe na mpunga mpururu wa kutosha hivi. Msanii Harmonize ameweka wazi rasmi kwa sasa anaanza kutoza kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya naye kolabo, lakini sharti la kwanza wimbo uwe mkali, ameeleza kupitia Insta story yake. Lakini sio tu wimbo uwe mkali, uwe una hits 10 ambazo zote zimefanya vizuri sana ndio unaweza kufanya collab na Harmonize. Kwa hiyo tusitegemee kuwaona ma underground wale ambao bado wanaendelea kujitafuta tafuta na bado hawajajipata kufanya collab na mtu mzima Harmonize. Maswali yamekuwa ni mengi, hivi Aslay alitoa shingapi kwa Harmonize? Kontawa alitoa shingapi kwa Harmonize? Au sio bwana? Na ni nini ambacho Harmonize ameweza kukitarget kuhusiana na industry hii ya muziki wa Bongo Flava? Aidha, kwenye ujumbe wake huo amekazia kwamba kuna mtu fulani atamtoza kiasi cha shilingi milioni 500 atapohitaji kolabo naye. Maswali napo yakawa ni mengi sana. Harmonize anamzungumzia nani ambaye atahitaji kutoa shilingi milioni 500 kufanya kolabo na mtu mzima Harmonize ambaye anafanya vizuri na ngoma ya Weed Language, au sio? Lakini watu wengine pia wakasema inawezekana anawagusa watu fulani wa upande mwingine kwamba kwa sababu yeye alitoka kule Wasafi kwa kutozwa shilingi milioni 500, basi na yeye atafanya kisasi kwa mtu yeyote ambaye atatoka kule kuja kufanya naye ngoma, kwa maana atoe shilingi 500 and then wafanye collab. Au alikuwa anamzungumzia bwana mtu mzima Simba mwenyewe. Pia Harmonize amebainisha kwamba kama mwanamuziki hajatengeneza hit zaidi ya 10 kwa mwaka huu 2022 asimuongeleshe, na hii ndiyo mood yake ya mwezi wa Disemba. Kwa wale watu ambao bado wanajitafuta wana hit mbili hivi ambazo zimefanya vizuri bongo bongo, kwa Harmonize bana, unatakiwa ukae mbali sana, hahitaji watu design hiyo kwa sasa. Hiyo ni mood alionayo kwa Disemba hii. Inawezekana next year au kuanzia mwezi wa kwanza kuendelea, mood itabadilika, atahitaji kuendelea kuongea na watu kama hao, lakini kwa sasa wamwache kidogo mtu mzima Tembo mwenyewe, King of Konde Music, au sio bwana? Hii ni Bongo Digital Updates na mimi ni Voice of Siraji. Endelea kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.